Wahenga waliwahi kusema kwamba ukistajabu ya Musa utaona ya Firauni. Katika huu ulimwengu usioishiwa vituko katika dhama hizi, kuna moja kati ya kituko ambacho kinasemekana ni moja kati ya kituko kweli na kioja kuwahi kutokea duniani. Hao pichani unaowacheki ni mapacha wa kike wote wawili, ukiwacheki wanaitwa Lucy na Anna Desinki, na wote wana umri wa miaka 33. Jambo la kustajabisha na la ajabu ni kwamba wote wanatoka kimapenzi na huyo mshikaji unayemcheki kwa pembeni. Huyu jamaa kwa jina anaitwa Benny. CV yake inaeleza kwamba huyu jamaa ni fundi makenika. Mapacha hao wamekuwa katika mahusiano kwa miaka 6 sasa, na wanasema muda wao wa kuolewa umefika, na kwa pamoja wanataka waolewe na huyu mshikaji unayemcheki. Lakini sheria za nchini Australia ambako ndiko wanakoishi haziruhusu kabisa kabisa masuala ya mitaala, kwa maana ya kwamba kuoa au kuolewa mke au mume zaidi ya mmoja. Kwa hiyo watafanya nini? Kitendo ambacho wameibuka nacho ni harakati za kuweza kutaka mabadiliko ya sheria nchini humo ili wapate kuolewa na mwanamume mmoja wanayempenda. Wanasema mwanaume huyo anawapenda wote na hana upendeleo kwa yeyote kati yao. Kabla ya hapo, mshikaji alikuwa akiishi umbali wa mwendo kama dakika 40 hivi, alikuwa akiendesha gari ili kuweza kuwafikia mapacha hao walipokuwa akiishi. Lakini kwa sasa jamaa ameenda kuishi nyumbani kwa mapacha hao na mama yao mzazi ambaye hana shida na mabinti wake kutoka na huyo mwanaume mmoja. Hata hivyo wanasema ingawa wanalala pamoja, lakini kwenye ishu la kubanjuka ile hawafanyi yale ya threesome, bali kunakuwa na heshima fulani kati yao, kila mmoja kumpa nafasi mwenzake. Akihojiwa na kituo kimoja cha TV, Lucy ambaye ni mmoja kati yao mapacha amefunguka na kusema, "Benny treats us completely equal. If he kisses Anna, he kisses me right after and holds both our hands when we are out. We all sleep together, but it's not like a threesome as we don't get involved with each other. Some people say it is disgusting, but it works for us." Amefunguka. Sasa hilo tukileta kibongobongo kiafrika kiutamaduni wetu, nafikiri linaweza likaleta utata, lakini ndo kwa wenzetu iko hivyo. Kwa habari kama hizi, kwa entertainment infos na trending stories zote, endelea kuwa na Kally TV, is like here for you.
Yeah.